Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Naposema happy new week to you wherever you are. Mungu amekuwa mwema, Mungu mwaminifu ametulinda, ametuhifadhi. Karibu pate kuenenda kwa pamoja, nikikumbuka kwamba juma lililopita tulikuwa katika himizo tukisemezana kuhusiana na that one idea ambayo Mungu anaweza kupa. Idea moja tu ya kufanya kitu fulani, na wengi unapata kwamba kuna vitu, kuna hatua ambazo hatujasonga kwa sababu tumefumbwa. Tulitambua kuhusiana na mmoja ambaye walikuwa na Yesu. Yesu ako miongoni mwao, anazungumza nao, lakini hawakutambua. Na Biblia inasema pale mbele kwamba kwa sababu walikuwa wamefumbwa macho, wamefumbwa wasipate kuona, wasipate kuelewa. Kwa hivyo kuna watu ambao tumekosa kusonga katika level nyingine, tumekosa kutambua kitu ambacho twahitaji ili tusonge katika level nyingine ya maisha. Tumekosa kuingia katika ndoa zetu, tumekosa kufungua biashara, tumekosa kufanya kazi ambazo Mungu amekusudia tuzifanye. Kisa na maana tumefumbwa macho. Na tukajua kwamba kuna aina mbili ya kufumbwa macho. Tulijifunza juma lililopita. Of course kuna kufumbwa macho kuzuri na kufumbwa macho kwa ubaya. Kwa hivyo tulijua last week, tukajifunza mengi. Kama ulimiss juma lililopita, basi ulimiss pakubwa last Friday. Kwa hivyo angalia tu ujumbe ambao tuliweka last, himizo ambao tuliweka last, utapata pale mengi zaidi. Kwa hivyo na ukienda pale ili usiachwe nyuma kivyovyote vile, kumbuka basi pahala ambapo unaweza kupata pale moja kwa moja, unaenda pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo na click kwa hiyo neno subscribe ndio usiachwe nyuma kivyovyote vile. Click kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weka comment yako hapa chini na itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale ili usiachwe nyuma. Na zaidi pia, iwapo ungependa kusemezana nami, wala ambao labda unahitaji la maombi, una jambo ambalo ungependa kusemezana nami pale, nambari ya simu ya kupatana nami ni moja kwa moja ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ili tuweze kusemezana pale moja kwa moja ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo waweza piga, tuma WhatsApp, unaweza labda semezana nami pale kwa njia moja au nyingine, ama kama una swali, ama pia kama unasema kwamba ningependa kusupport ministry kwa njia moja au nyingine, pia unaweza tumia nambari hiyo hiyo kwa kutoa hata sadaka zako, na Mungu akutende wema. Naam, kumbuka nambari hiyo ni 0722 24 39 49. Naam. Nusu tuenende pale kwa pamoja, na hii leo ningependa tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza, First Timothy chapter 5, mstari wake ni ruhusu tutakuwa natilia uzito zaidi mstari wake wa 8, lakini ruhusu tusome mstari wa 7 na 8 pale. Biblia inasema hivi, inasema kwamba that is First Timothy chapter 5 verse 7 and 8. Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 7 na 8. Maandiko yanasemaje? Mambo haya pia uyaagize ili wasiwe na lawama. Mstari wa 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Naam, ukisoma Kiingereza yasema kwamba mtu yani ni mbaya kuliko asiyeamini. Kuna watu ambao utafika mahala ambapo unaangalia unapata mtu ana uwezo fulani, ana hela fulani, ana uwezo, lakini Biblia inasemaje kwamba kama uko pale na unakosa kutunza walio wako nyumbani. Kwa mfano, kuna wale ambao ni kina baba ambao wametoka, wameacha familia, hawajui watoto wanakula nini, hawajui familia zao zaendelea vipi. Biblia inakuita wewe ni mbaya kuliko asiamini. Alafu Biblia inaongea kuhusu, ukisoma tafsiri ya Kiingereza inasema kwamba he ina refer to he that, kumaanisha kwamba hata sana sana mwanaume ambaye yafaa uwe kichwa cha familia. Biblia inarefaa kwa mwanaume kama kichwa cha familia. Na ukifika pale wewe ni kichwa cha familia na hushughulikii hiyo familia, wewe ni kichwa kipi? Kichwa kipi ambacho hakishughulikii mwili? Maana nilivyo na kichwa hivi, kichwa hivi kina mdomo, kichwa hivi kina macho, kina mapua, kina masikio. Yani kwa hivyo kichwa yafaa uwe wewe kama kichwa, yafaa uwe masikio ya familia yako, uwe kinywa cha familia yako, uwe mapua kwa familia yako. Yani unanusa, unaona mbele kama mume, kama mwanaume. Ili kushughulikia familia yako, yafaa ufike mahala ambapo unatizama mbele, unaanza kupanga mipango, unaanza kuona mambo vile familia itakavyokaa, siku zijazo watakaaje. Lakini basi ukiangalia hivyo, ukifika mahala ambapo haushughulikii familia, ukifika mahala ambapo hauna mipango ya familia, then hapo haipo. Na siongee tu kuhusu wanaume, useme labda ni wanaume peke yake. Kuna wale ambao labda waume hawako, amebaki kama mama, kama baba kwa familia. Wahitaji kushughulikia familia yako kwanza.
Usipoishughulikia, kuna watu ambao wanafika mahali, na kwenye pita pita nilikuwa naongea kuhusiana na mmoja ambaye alifika mahali ambapo yani ametenga familia yake, ametelekeza familia yake, ameachana. Ni tabia chwara pia. Kwa hivyo napoangalia pale, Biblia inaonyesha kwamba kuna wakati wewe ambaye ni mlokole waenda kanisani, unaweza kuwa worse kuliko unbeliever. Unaweza kuwa mbaya zaidi kuliko unbeliever. Kivipi? Wakati ambapo haushughulikii familia yako, wakati ambapo umetenga. Na to make matters worse, kuna wale ambao, kuna aina kadhaa, wale ambao labda wamekaa tu pale wataki kazi, they are so lazy. Kizazi cha sasa utapata kwamba ni watu ambao watapenda vitu vya haraka haraka. Nataka nikianza kazi ndio huyu nimenunua gari kubwa, nishajenga nyumba kubwa, nikae pale nimeajiri watu, yani kampuni inajipeleka yenyewe. Hataki kufanya kazi. Nikwambie kwamba hata Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Kama hufanyi kazi haifai ule chakula. Hakuna nafasi ya lazy people. Nakumbuka Rais hayati Kibaki alikuwa anafika mahali anasema kwamba asiyefanya kazi hafai kuishi. Anasema huyu ni bure kabisa. Alikuwa anasema hao ni bure kabisa. Kwa hivyo alikuwa kama yeye alikuwa anafika mahali anarifaa kwao hivyo. Ni vema, na bali Biblia inasemaje? Asiyefanya kazi na asile. Na usipokula then inamaanisha kwamba mwisho wako ni utakufa tu, utakufa kwa njaa. Kwa hivyo tunahitaji tufanye kazi. Maana Biblia inasemaje? Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Kwa hivyo inaanza kwa sisi kuwa na bidii ya kufanya kazi, na baada ya kuwa na bidii ya kufanya kazi ndio tu provide kwa ajili ya familia zetu. Tusifike mahala ambapo tunaacha watoto wetu wanahangaika. Kuna wale ambao wamefika mahali wanakula vitu kule nje na familia inabaki kuhangaika. Unakuwa worse than yule ambaye hata si muumini, haamini kivyovyote vile. Wacha number one, tupende kufanya kazi, tuchape kazi ili tuweze kuprovide kwa ajili ya familia yetu, familia zetu. Haimaanishi kwamba usiyefanya kazi wewe si mtu kamili, wewe si kichwa. Lakini hata kama, lakini jitume, iwe ni kazi ndogo, kazi kubwa, whatever, but provide for your family. Number one, hiyo number one. Kwa hivyo ujitume kwa kazi. Na kuna wale ambao wanafika mahali, maana Biblia inasema kwamba wale wa nyumbani mwake. Unafika mahali ambapo labda umeacha, una wazazi pia, una watu ambao walikulea wazazi, wale ambao Biblia inasema kwamba alaaniwe yeyote asiyeheshimu baba na mama. Kwa kuheshimu baba na mama kwa njia moja pia ni kwa kuwasupport wazazi wako. Inaudhi zaidi kuona mtu ambaye uko mjini unakula chakula na kusaza, chakula kinabaki kinatupwa, kimeharibika, yani una chakula kingi, na mzazi hata kupata chakula kimoja kwa siku, just one meal per day, ni tatizo. Hana mavazi, anatembelea matambara, amekaa mahala ambapo anaishi maisha ya kichochole, hana chakula, analia kule, magonjwa yanamsumbua, na umekaa pale, wala chakula na kusaza, wala nyama choma, wajienjoy, wafurahia maisha, ni umemwacha kula akiteseka. Nakwambia, naweza classify niseme kwamba ukiacha watu wa nyumbani kwako wateseke, then you are worse than yule ambaye si muumini. Biblia inasema kwamba you are worse than an unbeliever. Kwa popote pale ulipo, ni vema tuweze kuwashughulikia kulingana na maandiko, ili usifike mahali unasema Bwana asifiwe, lakini kimaandiko unaangaliwa kama mtu ambaye uko worse kuliko hata yule mlevi. Unaona yule mlevi ambaye ameanguka pale, amepotelea kwa ulevi, amepotoka kimatendo, ukimwona amekaa pale, basi utafika mahala ambapo uko worse kumliko. Kwa hivyo Mungu akusaidie, na zaidi pia nawe chukua hatua ya kuhakikisha kwamba umefanya, kuna kitu, kuna jukumu lako umetekeleza, kuna mambo ambayo yafaa ufanye umeyafanya, nitakuwa vyema zaidi. La sivyo utakuwa worse kuliko yule ambaye hata haamini. Mungu atusaidie. Saidia wazazi wako, saidia familia yako ili wakapate kuwa mahala pazuri. Kuna wale ambao labda hauna uwezo, hauna hela, basi hiyo ni tofauti. Lakini wakati ambapo una uwezo fulani, ni vema usaidie familia yako. Usiposaidia familia yako utakuwa worse. Hata ni heri basi ungekuwa umeokoka. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuweze kuwa watu ambao tutajituma kwa kazi na tusupport familia zetu, na hiyo itakuwa ni ya baraka tena zaidi. Tumesoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 7 na 8. Mungu atusaidie. Especially naongea kuhusu wanaume, hata kina mama, ndugu, dada, sote kwa pamoja. Mungu atusaidie kwamba to provide for families, nitakuwa vema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo siku hii ya leo, na nikukumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa popote pale ulipo, tuweze kutoa sadaka zetu. Unaweza sema kwamba ningependa kutoa sadaka yangu, toe sadaka hii ndio ibada hii ikapate kuwa complete. Nambari ya kutoa sadaka yako ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Waweza tuma pale na Mungu akutende wema. Na pia labda unahitaji la maombi, ungependa tuombe kwa pamoja, basi unaenda pale kwenye namba kwa simu yetu, unapiga simu pale ama unatuma WhatsApp pale kama unahitaji la maombi ama swali ama maoni, unaweza tuma pale, ama pia ushuhuda. Kuna jambo ambalo Mungu amekutendea, basi ni vema tushuhudie kwa pamoja. Kwa wakati fulani mimi husema kwamba muujiza ni wako, ushuhuda ni wetu sote na utukufu ni wake Mungu. Kwa hivyo kwa kila mmoja wetu tuzidi provide kwa families, kwa familia zetu, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nambari ya kutumia iwapo unahitaji la maombi ama jambo lolote, ama pia sadaka yako na kadhalika, nambari ndio hiyo hiyo 0722 24 39 49. Narudia kwa Kiswahili 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Na usisahau pia kuclick notification bell ambayo iko hapo chini. God bless you. VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo nasema Mungu akutende wema. Subscribe and bye bye.